Yes guys, wale watu wetu ambao wanatufuatilia, mnakumbuka ile siku ambao tulikuja kwa hii boma tukapata mzee ambaye anaitwa Charles Omsula, akiwa kwamba anaishi hapa, maisha yake yakiwa mabaya, ananyeshewa na mvua, hakuna mtu ambaye anamsaidia. Unakumbuka vizuri eh? Hapa ndiye alichota maji, ile maji mlikuwa mnaniuliza umekunywa, alichota hapa. Nyumba yake ndio hii, ilikuwa imeraruka tu namna hiyo. Lakini guys, tuko na good news ya kwamba tumemanage kupata kwamba mabati 10 na tukamjengea mzee wetu, kwa sababu ni vibaya sana kama tungeacha pale mzee wetu katika hiyo nyumba ambayo inanyesha mvua usiku yote, mvua inamuishia. Lakini sasa tumemanage kumtoa pale, tumemweka hapa na pia tumemanage pia kumbadilisha hata mavazi. Na mimi nataka nishukuru kila mtu tu ambao umenisupport, kila mtu ambaye unazidi kusimama na ministry hii ya Utu kwa Watu. Wacha Mungu akubariki na Mungu akutende mema. Charles Omsula,
Niko.
uko mzee?
Niko.
Jo, nini hiyo umebeba?
Hii ni msaada Mwenyezi Mungu.
Msaada Mwenyezi Mungu. Ninaona saa hii uko na nyumba.
Niko nayo.
Unaweza kusema nini?
Ninasema nashukuru wale wenye kunisaidia na Mungu awaongezee miaka yote. Niko na mzee, niko na miaka 73. Mimi naomba Mungu aongeze miaka yangu hata kuliko yangu aone 120.
Hebu songea tu hapa kidogo. Eh? Unaishi, unafeel aje kutoka hapa kwa hii nyumba? Unafeel aje kutoka kwa hii nyumba ambayo mvua ilikuwa inakunyeshea mpaka kwa ile nyumba mpya ambayo umepata? Unahisi namna gani?
Mimi nilikuwa naishi mbaya, mvua inanyeshea usiku yote, mimi nasimama mpaka leo, lakini mimi naomba Mungu kunisaidia, nashukuru kwa mavazi, kila kitu, Mungu awasaidie.
Unasema hata nguo mambo imebadilika.
Kutoka nguo, kutoka viatu, nguo, kila kitu yote, hata niko na sipendi hizi.
Hizi ni nguo.
Nashukuru wenye kunisaidia, kitu inabakia tu mattress na ndizi na kirangeti.
Na kitanda. Hebu ingia pale kwako ufunge kidogo tuone. Ingia pale kwako ufunge guys. So tutende utu tu. Najua ni mzee sana sasa. Tende, ifungie kwako. Thank you. Asante sana watu wote ambao mmefanikisha, Mungu awabariki. Unaona kwanza sasa mzee atakuwa analala kwa hii nyumba hata kama ni ndogo, lakini hawa analala usingizi. Ni nyumba tu ya mabati 10, hapo ndio uwezo wetu ulifikia. God bless you. Asanteni sana kwa wale wote ambao pia mtaendelea kusupport ministry hii 070807 5222, 070807 5222. Angalia mzee huyu ameingia hapa kutoka kwa hii nyumba. So nataka nikwambie kwamba hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Hakuna kitu ambacho hakiwezekani kwa Mungu. Tukishikana pamoja tutafanya mambo makubwa ambayo hata sisi wenyewe hatukuweza kuyatarajia. Mungu awabariki, Mungu awatende mema, japokuwa na homa kidogo, lakini nimeona kwamba ngoja tu niwajulishe furaha yetu ni kumjengea huyu mzee in Jesus mighty name. Asanteni na Mungu awabariki. Amen. Haya, Charles. Tokea, tokea, tokea sasa. Sisi tunaenda. Kwani ulikuwa unafanya nini ndani? Siweke hiyo ndani. Unatembea nayo hiyo, so unazunguka nayo.
Ndio Mwenyezi Mungu kunisaidia.
Una feel vizuri.
Hata leo lala usingizi ile ya mwaka miaka yote. Mimi karibu nikufue.
Karibu kufe.
Na mimi naomba Mwenyezi Mungu kunisaidia hata mvua kunyesha leo nitoka kwa nyumba yangu. Wewe kunisaidia, shukuru Mungu, ongeze, ongeze.
Shika hii shilingi 500 utanunua sapa leo. Utanunua kitu ya kula.
Asante.
Mungu akubariki na tutarudi tena. Mimi nimemaliza kazi yangu. Kazi yangu ni kutenda utu. Nimekutendea utu na nitalipwa na Mungu.
Hata leo nitaingia kwa nyumba nitalala.
Asante sana. Mungu akubariki na Mungu akutende mema. Thank you.